Kumbusha na ninajua utanikataza kwamba Elusive Luhya Unity ambao hawajawahi kuungana wala kutengana wapo tu, na nikawa nikifikiria kuna Natembeya, kuna Musalia, kuna Ford Kenya. Ni nani ambaye Waluhya watategemea?
Wajua, kwanza Waluhya ni wengi eh?
Tunakubali, ila Wakikuyu pia ni wengi.
Na ninapozungumza kwanza ujue kuwa mimi mwenyewe ni Mluhya, niweze kutambua hapo kwanza kutaja kutoka Emanyuria na kwamba sisi ni wengi.
Kutoka Emanyulia.
Kwa hivyo tukiwa wengi lazima utarajie pia kuwa tutakuwa na viongozi wengi, kila mmoja akijaribu kutetea. Lakini Waluhya sio watu ambao hufuata watu wanaoitwa viongozi. Viongozi ndio hutufuata, na wasipotufuata sisi huwa twawatema. Sisi hufuata maono, mawazo na ruwaza. Na wakati huu ambapo Rais William Ruto amekuja katika eneo la Magharibi, yeye mwenyewe ameona na macho yake, yeye mwenyewe ameona wakati amekuwa akizungumza Peter Salasya vile alivyoshangiliwa, na yeye mwenyewe vile alijaribu kumjibu au kujibizana na Salasya, aliona vile watu walikuwa wanyamavu tu, hawasemi chochote. Wachache walio pale karibu na yeye wanapiga makofi kidogo, ingawa amewaambia hajakuja kupigiwa makofi, lakini makofi ndio amekuja kutafuta katika hilo eneo la Magharibi, kwa sababu hayo makofi ndiyo baadaye huja yakageuka yakawa kura zile ambazo anazitafuta, na ameweza kuona kwamba hayo makofi yapo. Je, atapata hizo kura? Wakati huu lazima azingatie vitu alivyoambiwa na mbunge wa Mumias ya Mashariki Peter Salasya, na asipofanya hivyo, ingawa mwambia Salasya kwamba yeye ni chipukizi sana, wiki 3 zijazo kukiwa uchaguzi, waweke hapa William Ruto na hapa waweke Peter Salasya, Salasya atamaliza hiyo kazi saa 3 asubuhi, Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Kwa hivyo lazima azingatie vitu ambavyo Wakenya wanamwambia.
Wanasema wakati amesema hivyo, imenikumbusha kulikuwa na matakwa ambayo vijana wale ambao walielekea maandamano walikuwa wameibua. Moja ilikuwa mabadiliko katika baraza la mawaziri, ila mabadiliko ambayo yameonekana ya wale ambao ni wanasiasa ambao vijana wenyewe walikuwa wameibua maswali kuhusiana na wamerejea. Na nikawa swali kuu langu la leo ni iwapo kutakuwepo na mabadiliko ambayo ni hitajika kwa Wakenya na matarajio ya Wakenya kwa baraza hili jipya la mawaziri.
Kumbuka kwamba vijana walikuwa wanasema wanataka uwajibikaji. Hawakusema wanataka kuwa ndio wako serikalini. Hawakutaka kwamba serikali hiyo ya vijana. Walisema kuwe na uwajibikaji na usimamizi bora na wakomeshe ufisadi. Na wakasema baraza la mawaziri halikuwa na ujuzi ambao kwayo ulikuwa unalisaidia kuendesha maswala ya uwajibikaji. Kwa hivyo ilikuwa na maana kwamba liende nyumbani. Yeye alipofuta baraza alikubali akafuta baraza, lakini kila mtu aliyefutwa kutokana na msukumo huo wamerudi kinyuma nyuma hapa, wamekuja kama washauri pale, wamerudi kama wenye viti pale.
Huo utepetevu.
Kwa hivyo yeye hakuona kwamba vijana walikuwa na kwamba aliwamwagia kitumbua chao mchanga.
Kuna uwezekano taifa hili likarejea tena kwa maandamano?
Maandamano yapo kila siku, kila siku yapo.
Wewe hujaona
Nasema yale ya vijana ambayo yalikuwa intense.
Vijana wajaridhika. Kwa hivyo usiseme hata mahali wapo wanachemuka.
hata mahali wapo, hata kwenye mitandao kuna maandamano.
Yes.
Waliondolewa mijini, waliondolewa mitaani kwa kuambiwa kwamba eti mnatatiza biashara, mnatatiza kazi, lakini wameendelea na maandamano mitandaoni, na unaona kwamba wameweza kuwafadhaisha kabisa.